My waifus. Sasa hapa nimekuja na habari njema. Leo nina takriban shilingi 500,000 na nimepanga niitumie na nyie wake zangu, lakini nikasema ukiangalia hii weekend siwezi kupanga tu maamuzi mimi mwenyewe. Nikasema anyway, acha niwaletee ubavuzi wangu waweze kuipanga bajeti, waamue tuitumieje vipi mpaka iishe. Nikianza na bi mkubwa, unashauri tuitumie vipi?
Niko nimekaa kalo kanadunda kanadunda, kumbe tayari mambo alikuwa ameshawin. Sasa babangu, hiyo 500,000 tunaomba utupeleke dukani tukaangalie kuna vitu vimetoka, vigauni pambe, visuruali, vipensi vipensi. Alafu ukishatoka hapo utupeleke out, uko out tukaogelee, tukanywe vinywaji vya kuanzia bei kubwa kubwa, sio kinywaji cha 20,000 tukala. Alafu mimi nataka nile kile chakula nasikia kinauzwa 300,000, kile ndo nakitaka. Na viwigi babu usisahau.
Unapenda out sana mke mkubwa, amazing, I like it. Naomba tusikize na mawazo ya mke mdogo. My wife mdogo, wewe unawaza nini?
Kwanza napenda kutanguliza samahani kama nitakuwa nimewakosea, ila mume wetu sasa hivi ni saa 2, alafu kiangalia na Jumapili. Unaonaje hiyo 500,000 tukaenda kanisani, alafu tukatoa fungu la 10 tukamtukuza Mungu? Huoni kama Mungu atakuwa ametubariki zaidi na zaidi? Alafu tukitoka kanisani tukapita kwa watoto yatima tukagawa sehemu kidogo, na wenyewe wakapata baraka, wakafurahi na sisi. Au unaonaje jamani?
Wewe sikiliza, hiyo tuitumie, afu nyingine tutaenda.
Najivunia kukuoa wewe mke mdogo, hakika we ni nuru angavu katika familia hii. Najivunia tena na tena na tena. Umefundwa kwenu. Achana na lile fuko la nyanya lenye miwani utafikiri fundi mbao, linawaza tu starehe, halijui kwamba kuna binadamu wana uhitaji. Najuta kulioa. Lipo lipo liangalie mashavu utafikiri mimba ya panya. Kila hela mkubwa wewe. Wife, mke mdogo, jiandae twende kanisani tukatoe fungu la 10, tupite kwa watoto yatima tukale nao pamoja. Haya, we kila hela jiandae, unaenda kwenu ukafundwe upya fuko la nyanya wewe. Joshua, njoo na bodaboda mbili, moja ya kubeba begi Ukerewe, nyingine ya kubeba fuko la nyanya. Huyu mke mkubwa kila hela. Umpeleke kijijini akafundwe. Haya.